Bismillahir Rahmanir Rahim. Aftara indakum as-saimun wa akala ta'amakum al-abrar wa sallat alaykum al-malaika. Dhahaba adh-dhama'u wabtallat al-'uruq wa thabata al-ajru insha Allah. Allahumma rabbana taqabbal salatana wa siyamana waghfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa tawaffana muslimina walhiqna bis-salihin, amin ya rabbal alamin. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, Mheshimiwa Mstahiki Meya mwenyeji wetu, Mstahiki Meya mdogo uliopo hapa, naibu meya, meza kuu kwa ujumla wenu na haitebo na nyote mliohudhuria. Leo ni siku nzuri sana ambayo tumealikwa na kijana wetu meya wa jiji la Dar es Salaam Omar Kumbilamoto. Wama adraka mal Kumbilamoto. Kumbilamoto hadha nataka mumfahamu vizuri. Kwanza ni kijana wa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali ambaye amemlea yeye mwenyewe, na ukitaka kushuhudia hilo, Mufti leo ameacha iftari zisizopungua 4, lakini amekuja kwa Kumbilamoto. Na mimi ni mwenzangu sana Alhaji Omar Kumbilamoto, tumefanya kazi sana na tuko naye. Kwa hakika alichokifanya leo si kigeni na wala si mara ya kwanza kuwaita wakazi wa Dar es Salaam wa kada mbalimbali akafutari nao hapa Karimjee. Hili ni jambo jema sana, na kwa kuwa Mtume amekwisha sema mwenye kumfungulisha mwenye kufunga, man fattara saiman, mwenye kumfuturisha mwenye kufunga yoyote, ghaniyan kana am faqiran, awe tajiri au masikini, basi atapata malipo yake kama vile alivyopata yule aliyemfuturisha, pasina yule aliyefuturishwa kupungukiwa na chochote. Swala la kufuturisha, ndugu zanguni, Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyolizungumza, ukimfuturisha yoyote mwenye kufunga unapata hizo thawabu. Nataka niondoe ufahamu ambao baadhi ya watu wanatengenezewa vichwani kwamba iftari hawezi kufuturishwa watu wenye uwezo. Iftar kwa maana ya sheria, kumfuturisha mtu kwa maana ya kumfungulisha baada ya kuwa amefunga. Tena imekuja kwa nakira, man fatara saiman, mfungaji yoyote yule, hata ukimfuturisha Bakhresa unapata thawabu, ukimfuturisha Mo Dewji unapata thawabu, na ukimfuturisha na maskini mwingine yote unapata thawabu. Kwa hiyo hakuna uharamu wa kualikwa wenye uwezo kwenye iftari hizi. Ufahamu huo uondolewe katika fikra za watu kwamba watu wenye uwezo wakialikwa au wakialikana kwamba haifai. Na wanapoalikwa pia wenye uwezo haina maana ya kwamba wasio na uwezo hawalishwi au hawafutarishwi, la. Kwa hiyo Mstahiki Meya amealika hapa watu wa kada zote, wenye uwezo na wasio na uwezo. Tutofautishe kufuturisha na kulisha. Ukileta habari ya bi'sa ta'amu ta'amul walima yudaa ilaihi al-aghniya wa yutraku al-fuqara, kwamba chakula kibaya ni chakula cha harusi, wanaalikwa matajiri wanaachwa mafakiri. Sasa hii ni habari nyingine, zungumzia kufuturisha, man fatara saiman, na ndivyo alivyozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mstahiki Meya hukukosea kuwaalika watu wenye uwezo waliopo hapa na wale wengine wa kada zote, Umepata thawabu zako na Mwenyezi Mungu atakulipa. Hili ni jambo kubwa ambalo umelifanya na unaonyesha kwamba Dar es Salaam unatosha. Na kigezo cha kutosha Dar es Salaam ni pale tulipoizuia hii mvua. Mvua ilikuwa leo ipige kweli kweli, lakini waukae akawatafuta waukae wenzake, akaweka mambo vizuri, na leo mnaona jiji hili la Dar es Salaam limemtii, limemsikiliza. Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri, ammakinishe katika nafsi yake. Usnida al-amru ila ahli, jambo la umea limewekwa mahala pake, wa ukae wa nyumbani. Mungu akubariki sana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.